Misunderstanding ndani ya ndoa ni jambo ambalo haliwezi kukwepeka, na mnatakiwa mutatue tatizo mapema kabla halijawa kubwa, lakini pindi mkiliacha likiwa kubwa, hatima yake huwa ni kutoka talaka na kuachana na kuivuruga ile ndoa. Tutafute suluhisho la tatizo kabla tatizo halijawa kubwa, lakini pindi ikitokea mmetengana na talaka imetoka, isiwe ni matangazo kwa kuachana kwenu kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu kumjulisha nini kimetokea. Iwe ni siri katika mitandao ya kijamii, kwa sababu nidhamu ya ndoa inatakiwa iwepo hata baada ya talaka. Vijembe, masimango, kukashifiana huwatengenezea taswira mbaya mbele ya jamii yenu. Wengine wakiachana ndo hutupa mzigo wa matusi kwa mwenza wake. Inawezekana wewe hujali, lakini jamii iliyokuzunguka inajali, na wewe una wazazi. Wanajisikiaje wazazi wale kwa matusi ambayo wewe unakuwa unayatoa dhidi ya mwenzako? Au na wazazi wako wako pamoja na wewe katika kuvunja adabu hizo mbele ya mitandao ya kijamii? Ukimya wenu utawapa mshtuko mahasidi zenu wakose la kunong'ona. Kuwa jasiri katika matukio hayo, na jasiri ni yule ambaye huwa anasema na moyo wake na kuuamrisha ufanye mema.